Hello guys, karibuni tena katika mwendelezo wa video zetu. Asante sana kwa ambao umesha subscribe channel yetu inajulikana kama DMG Info2. Asante sana kwa ambao unazidi kufuatilia video zetu, una like, una share na kucomment. Leo nimekusogezea video ambayo utaenda kuangalia tatizo la STB activation. Jinsi ya kushughulika na tatizo la STB activation required. Na hii ni video ya pili. Video ya kwanza nilitoa japo haikuwa na response nzuri sana. Watu wamekuwa na wana comment vibaya. Although kwamba ni comment lakini ziko katika negative way ambayo imenifanya sasa niingie niweze kutoa video nyingine ambayo inaweza ikawa nyepesi pia kwao kuweza kuelewa nini cha kufanya pale ambapo wanakutana na ujumbe wa STB activation required. Video ya kwanza ilikuwa nazungumzia jinsi ambavyo tatizo linakuwa, lakini cha kufanya ni kwamba unatakiwa kuwasiliana na watu huduma wa Azam TV kwa sababu huwezi ukafanya mwenyewe. Yaani process ilikuwa inahitaji huwezi ukaitatua mwenyewe mpaka uwasiliane na watu huduma wa Azam TV. Kwa hiyo ikawa ni changamoto, watu waka react vibaya kwa sababu walikuwa wanategemea labda swala hilo wanaenda kulitatua wenyewe. Lakini ni wazi kwamba unavyokuwa ni mteja wa kwanza, mteja mpya kabisa, unahitaji, yani kingamuzi chako lazima kitakuandikia STB activation required kwamba kinatakiwa kiwe activated. Na hii process hawezi akafanya mtu yoyote, hawezi akafanya fundi binafsi, siwezi. By then anatakiwa afanye unatakiwa uwasiliane na watu huduma wa Azam. Sasa leo naenda kukupa njia rahisi ambayo utaenda kufanya ili uweze kuondoa huo ujumbe wa STB activation required. So hatua ya kwanza kabisa, kuna hizi namba za WhatsApp. Hizi namba za WhatsApp utaenda kuzitumia. Utaisave hii namba kwenye simu yako. Hakikisha kwamba unaisave kwanza ili baadaye ukirudi kwenye WhatsApp ukirefresh ile list yako ya watu walioko kwenye WhatsApp basi iweze kuonekana. Na unaweza ukaisave Azam TV huduma, au unaweza ukasave customer care Azam, au unaweza ukasave Azam namba, vyovyote tu, lakini cha msingi hakikisha umeisave. Ukishaisave utarudi kwenye WhatsApp, utawasha data, utajaribu kwenda kwenye list ya watu wako contact, uta refresh na baadaye akishakuwa ameongezeka utaingia katika inbox ya hii namba, then utachati. Unaweza kaandika tu hi. By then ni robots linakuwa linakujibu. Kwa hiyo watakachokuletea wao ujumbe wa kwanza watakupa, yani ukituma tu chochote watakupa ile list ya huduma ambazo wanazitoa kwa njia ya namba hii ya WhatsApp. Kwa hiyo wewe utaenda kuchagua namba kulingana na huduma wewe unayohitaji. Kwa mfano kama ni mtumiaji wa kwanza, ni mteja mpya na umekutana na hili tatizo la STB activation required. Baada ya kujibu namba watakwambia tafadhali ingiza namba yako ya kadi. Hizi ni tarakimu 12. Kwa hiyo utaziingiza zile namba za kadi na zinapatikana katika, hata kama umesha sasa hivi visimbuzi havina vingi, sasa hivi vipya havina kadi. Kwa hiyo vinaandikwa kule nyuma ya kile kisimbuzi, lakini by then unaweza ukaangalia ikiwa umeshaingia, yani ikiwa umeshawasha kisimbuzi chako kinaonekana na ule ujumbe wa STB activation required unaonekana pale chini yake kabisa kuna namba ambazo zinakuwa zimeandikwa pale tarakimu 12. Kwa hiyo zile namba ndizo za kadi yako. Kwa hiyo ndizo utakazowatumia. Hakikisha unawatumia hizo namba bila kukosea. Kwa hiyo ukishazituma zile namba watakwambia chagua huduma, yani chagua kifurushi ambacho umekilipia. Sasa pale watakulistia vifurushi vingi. Wewe utachagua kile kifurushi ambacho umelipia. Kwa mfano, unaweza kuwa umelipia kifurushi cha 28,000. Unatakiwa ujue kifurushi cha 28,000 ndio hicho ambacho kinaitwa Azam Plus, ambacho ni cha mwezi mmoja, Azam Plus 1 month. Hichi ni kifurushi ambacho kinaonyesha Azam zote, Azam 2, Azam 1, lakini sport zote kuanzia Azam Sport 1 mpaka Azam Sport 4. Kwa hiyo utachagua namba kulingana na ile kifurushi ambacho umekilipia. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa nimelipia kifurushi cha 28,000, kwa hiyo nitabonyeza namba 5 ambayo kinasema Azam Plus 1 month. Baada ya kuwa nimetuma ile namba 5, watanirudishia ujumbe kwamba you have successfully activated your package to Azam Plus 1 month. You will get channel in 20 minutes. You can also type 0 to return to the main menu. Kwa hiyo hapa baada ya kufanya hivyo huna cha kufanya tena. Wewe unasubiri tu sasa ndani ya dakika 20. Lakini obviously huwa anafanya mapema sana. Yaani ndani ya dakika 3 kume inakubali. Kwa hiyo utaona kisimbuzi chako kitakwambia kinatakiwa uzime. Kwa hiyo utakizima, usipokizima kitazima automatic. Ukishazima kikiwaka, Mambo yanakuwa mswano, kitarudi na channel na channel zote zitakuwa zinaonekana. Kwa hiyo hakikisha unapofanya hii process, hakikisha kwamba umesha set dish fresh linakamata channel, yani umesha search na channel zinaonekana. Yani sio kwamba unafanya hivi wakati channel zenyewe, yani signal hujaseti kwenye dish lako zinasoma 00, bado utabaki na tatizo la no signal. Kwa hiyo hakikisha kwamba umesha set dish lako vizuri fresh, Azam X-ray pale inaonyesha vizuri, alafu unafanya hii process. Kwa hiyo ni process ambayo ni ya kuwezesha kuondoa ujumbe wa STB activation required. Naamini utakuwa umefurahia video hii, na kama ni mara yako ya kwanza katika video hii, basi usiache kusubscribe. Subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata update pale ambapo tunatuma video zetu online. Hadi wakati mwingine, kwa heri.